Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ndugu watazamaji wetu kupitia channel ya Masjid Songea TV, tunawakaribisha tena katika kipindi chenu pendwa cha Elimika na Malenga, na kama tulivyosema awali kuwa leo tuko katika ziara katika mkoa wa Pwani. Muda huu sasa tumefika katika kijiji cha Msese, Kibwemwenda Msese. Lakini pia vile vile kwa kuwa katika kipindi hiki tunakutana na watu mbalimbali na katika rika mbalimbali, tumeonelea kwa muda huu mchache takriban dakika 10, 15, 20 tuweze kuzungumza na ndugu zetu ambao tuko nao hapa. Lakini pia vile vile ndugu zetu hawa ni kwamba walitamani sana wao kuzungumziwa juu ya masala mazima ya ibada ya saumu ambayo inatukaribia hapo mbele. Lakini kwa sababu katika msafara wetu wa watu takriban 11 tumejitenga kupitia katika vitengo mbalimbali, na moja kwa moja kwa muda takriban kama dakika 10 au 15 nitampelekea maiki ndugu yetu shekhe wetu ambaye tulioongozana naye, Sheikh Abdurrahman bin Salim ambaye yeye ni imamu mkuu wa Masjid Al-Aidarus. Zaidi ni kwamba atajitambulisha yeye mwenyewe kidogo, na kisha baada ya hapo moja kwa moja basi sote kwa pamoja tutakuwa ni wenye kumsikiliza Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman, karibu sana.
Shukran fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi alqa'il ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalam alqa'il aidan man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana hapa katika kijiwe chetu, kijiwe ambacho masala yanayotoka ni yale yenye maana, sio kijiwe ambacho tunajadiliana masala ambayo hayana maana. Na ili upate masala yenye maana lazima ujadili kitu kinachohusiana na dini yako. Kwa hiyo leo katika kitu ambacho kinahusiana na dini yetu, tunaona bora tuzungumzie kile kitu ambacho kiko mbele yetu, kitu ambacho kinatukabili, na kama mtu mwenye uhai wake, uzima wake, atafika siku hiyo, na akifika kinachotakiwa kwake ni utekelezaji. Kiukweli tuna ibada mbalimbali. Kwa mfano kama mwezi huu kuna ibada ilienda kuchukuliwa ambayo ni ibada ya swala. Hii ni maarufu na kila mmoja anaielewa. Lakini ibada iliyokuwa mbele yetu pia nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa, tena alifaradhishiwa akiwa Madina, ndo akagewa hii faradhi ya hiki ambacho kinakuja mbele yetu, si kingine bali ni swaumu. Kinaitwa nini? Swaumu. Sasa Mungu amekieleza hichi kitu swaumu na kutunabaisha kwamba sisi na kutuliwazisha sisi kwamba hiki kitu sio mkomoano. Tusichukulie kama mkomoano kwamba Mungu alitaka sie tuwe na njaa. Hapana, hii ni ibada kubwa na ina faida kubwa kwetu sisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta na kuanza kwetu.
Allah anatuambia katika Suratul Bakara 183 au na 5 kama sikosei, lakini itakuwa 83. Allah anasema kuwaambia waumini, anawaambiaje? Tena anawaita kabisa, ya ayyuhalladhina amanu. Sote tuliokuwa hapa ni waumini, tupo kwenye kijiwe hapa, naomba mnijibu, ni waumini eh? Ni waumini au ni Waislamu? Sisi ni waumini eh? Sio Waislamu. Sasa nataka mnijibu moja, sisi ni waumini au ni Waislamu? Kwa hiyo bado hatujakuwa waumini, si ndio eh? Haya, au tushakuwa waumini? Bado eh? Nakubaliana na nyinyi, nyinyi ni Waislamu, bado hamjakuwa nini? Waumini. Na hapa Mungu anawaita kina nani? Waumini. Naona naongea nao hapa. Sasa utakuja kuniuliza swali. Sasa mimi nikiwa labda sijakuwa muumini, nikiwa Muislamu, nifunge nisifunge? Hilo tutajua hapo. Wewe uliza, tutajibiwa. Haina shida. Sijui nimeeleweka eh? Mungu anatumia harfu nida, herufi ya kuita. Wanaoitwa lazima waitike. Ni sawa sawa wewe hapo ulipo na mzazi wako. Kwa hiyo mzazi wako akikuita unabidi ufanyeje? Uitike. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini. Enyi ambao walioamini. Sasa kuamini nini? Kuna kitu cha kwanza hicho. Imani ya mtu inaonekana iko moyoni. Wewe unaweza ukasema umeamini, kumbe muongo. Mimi nimemwamini Mungu bwana, kumbe tayari una matunguli. Hii kitu kuamini haipo kwenye Mungu, ipo kwenye tunguli. Na upo tayari kumpa mawazo mtu, wewe shauri yako, chukua kitu hiki, wewe sema Mungu yupo tu. Kwa hiyo hapo moja kwa moja anasema imani ya Mungu haipo kwake. Mwisho atakuletea mithali zisizoeleweka. Ndio maana tunaambiwa hapa tena, tuseme Kizalamu hapa hapa. Ndio maana tunaambizana hapa kwamba jenga nyumba uweke na nini? Jenga nyumba uweke na nini? Hatujui. Sitoko kijiweni jamani, tuchangamke basi. Hata kijiwe hichi kwa nini kimelala? Uweke nini? Uweke nini? Sababu ya kuweka mlango? Eh? Alikuwa ni ulinzi na mlango unaweza kulinda? Hapo sasa lengo ni stara tu, kwamba jicho lako wewe lisione kitu cha ndani kinachofanyika nini, sio ulinzi. Mlango wako ndio utalinda. Watu wanasema kuna mijiwe inaitwa nini? Inaitwa? Unaona tena majina ambayo yamewekwa Fatuma. Maana hayo yanavunja mlango. Nimeeleweka jamani? Sasa hii ni kuonyesha imani ya Mungu haipo. Kwa hiyo Mungu kawaita waumini, haraka haraka tuende. Lakini mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo Mungu kawaita waumini, alafu anawaambia vipi? Kutiba alaikumus siyam. Juu yenu nyinyi waumini imelazimishwa funga. Juu yenu nyinyi waumini imelazimishwa nini? Funga, yani imelazimishwa siyam. Wanawachuoni wanatafsirigi haya maneno mawili. Sema darasa litakiwa liwe kubwa, lakini sasa tena tutaki kuliweka kubwa. Wanatafsirigi maneno haya mawili kati ya siyam na swaumu. Baina ya siyam na swaumu. Kwa hiyo kuna maneno mawili yanafanana kimajina, lakini wanawachuoni wanasema yana utofauti katika namna yake ya kimatumizi. Tusiingie huko. Kuna swaumu na kuna nini? Asiyam. Mungu katumia neno gani hapa? Asiyam. Sawa eh? Kwa hiyo neno siyamu alilolitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameandika, amelazimisha kwenu. Kwa hiyo imeandikwa kwenu nini? Siyam. Dakika 8. Nenda na dakika huko. Kwa hiyo kama imelazimishwa kwetu siyam, lengo nini? Tena ulazimisho huu kama kutiba ala alladhina min qablikum, Kama ilivyolazimishwa vile vile kwa waliopita kabla yenu nyinyi. Msifikiri nyinyi ndio wa kwanza, hata wenzenu waliopita nao walilazimishwa hii. Sawa, msije mkahisi kwamba tunaonewa bwana, tulikuwa tumeambiwa sie tu, kumbe na wenzenu pia wamelazimishwa kama hivi. Lakini je, ni mwezi gani? Ni huu huu Ramadhani au mwezi mwingine? Hiyo sio mada yetu. Lengo la'allakum tattakun, ili muweze kujikinga, ili mpate kujikinga. Kujikinga na nini? Na maasi yote, kwamba mtu ukishatoka hapo kwenye Ramadhani, wewe vitu vingi utajikinga. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anaweza kukaa na kibada wake, lakini ikiwa inaingia Ramadhani kibada wake anamwambia aende wapi? Kwa nini? Sasa ukifunga vizuri pale inapatikana neno kujikinga, inapatikana neno nini? Kwa hiyo utajikinga tena na yale maasi, hutomrudisha tena yule mwanamke. Imeleka eh? Hiyo ndo siamu. Sawa? Niingie nini maana ya siamu? Siamu maana yake ni kujizuia kwa lengo la kufanya ibada, sawa eh? Kwa nia maalum. Kujizuia na nini? Kula, kunywa, kuundama. Vitu vitatu ndio vya msingi hivyo: kula, kunywa, kujamiana. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo nini maana ya siam? Nini maana ya siam? Hapana, maana ya siam ni kujizuia, sawa, kwa nia ya kufanya ibada, sawa. Saa ngapi? Kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua likizama. Kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua kuzama, sio miale ya jua kuzama, mpaka jua kuzama. Ukishaliona jua limezama, jua ni ule mviringo wa dhahabu unaoona jua, mnaeleweka hapo? Sasa ukiliona lile ule mviringo ule umezama, hauonekani, sio miale jamani. Ukiona ile mviringo ule umezama, hauonekani, pale tayari wewe unaruhusiwa ufanyeje? Ule, na utakula mpaka itaingia usiku, sawa? Kwa hiyo siku haibadiliki baada ya kuzama jua. Si magharibi. Magharibi maana yake ni kuzama jua, pale haijabadilika siku. Tuelewane hapo. Ila siku inabadilika usiku. Baada ngapi? Haya. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo nini maana ya siam? Mbona mnaniangusha bwana, tupo katika kijiwe hapa tunajifunza. Nini maana ya siam? Kujizuia na nini? Na kujamiana. Kwa nini? Kwa nia ya. Kwa hiyo bila nia siamu yako haipo. Na nia hii huwa inapatikana usiku, usije ukanuia asubuhi. Nia hii inapatikana usiku. Kila inapofika usiku uingize tena nia ya kufanya ibada, kwamba kesho nafunga, kwamba kesho ninajizuia kula, kunywa na kujamiana. Kwa maana hiyo daku yako kama unakula daku, basi wewe kula daku yako kipindi ambacho haijaingia alfajiri sadiq, kwa sababu si ushakusudia, ushatia nia, sawa? Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya siamu, na leo tutaka tuzungumzie siamu tuko mara moja tujue tunaijua. Kwa hiyo nishakujulisheni, nimewatambulisha nini maana ya siamu. Narudia tena mara ya mwisho, ni kujizuia na nini? Kwa nini? Kwa nia, yani nia, yani mwelewe nia, sawa? Kwa kukusudia kufanya nini? Lakini wapo wanaojizuia kusudio lao ni lingine. Mtu anaweza akajizuia kula kusudio kwa sababu tumbo linamuuma, mie sili bana kwa sababu tumbo linaniuma, au mwingine sili kwa sababu sina kitu.
Kakusudia asile kwa sababu hana kitu. Kwa hiyo lakini wewe ukusudie kufanya nini? Ibada. Sawa jamani? Nadhani tuchukue kipande hicho kifupi. Nadhani mimi nategemea kuulizwa maswali kwa hapo pafupi, nadhani mmenielewa. Leo tumesoma vizuri. Kwa hiyo siamu yetu inaanzia saa ngapi? Inaishia kuzama kwa jua. Kuzama kwa jua ndo nini? Maana yake ni eleza vizuri.
Kuzama kwa jua ni jua kutokuonekana.
Lile mviringo lile linakuwa halionekani. Sio nini? Sio miale. Miale unaweza ukaiona, lakini ili sasa nikaribishe maswali. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdurrahman bin Salim, jazakallahu khair. Watazamaji wangu kupitia Masjid Songea TV, na imani ya kwamba sisi sote kwa ujumla wetu tumepata faida nzuri sana kutoka kwa ndugu yetu shekhe wetu Imamu Sheikh Abdurrahman. Na bado naendelea kusisitiza tu kwamba hapa tupo kijijini na ni katika kijiji cha Kibwemwenda Msese katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Walilahi alhamdu, somo lililotolewa ni kuhusiana na ibada takatifu ya somo, kwa sababu ukizingatia tunakoelekea ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna imani ya kwamba siku zote mwanafunzi mwenye kuelewa ni yule ambaye ameuliza swali katika kipengele au katika sehemu ambayo kidogo alikuwa na mashaka nayo. Kwa hiyo moja kwa moja muda huu sasa katika kijiwe chetu hiki hapa kifupi, basi moja kwa moja itakuwa ni nafasi ya maswali. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kwa yule ambaye atakayekuwa na swali, basi kwa heshima na taadhima ya dini utasimama kidogo. Baada ya kusha kusimama tayari utajitambulisha jina lako ni nani, alafu kisha basi utauliza swali lako na shekhe yupo pale, basi moja kwa moja atakuwa ni mwenye kukujibu. Maswali itakuwa ni vizuri kama yakiulizwa ambayo yanahusiana na ibada ya saumu, hata kama itakuwa yeye shekhe hajagusa katika sehemu hiyo, kwa sababu yeye ametuelewesha katika ile hali ambayo ni ya kifupi sana. Hasa usije ukaona kwamba katika ibada ya saumu mbona jambo fulani hajagusa je? Hapana, wewe unaweza ukauliza, almuhimu kwamba ili wote tuweze kupata faida. Na muulizaji wa kwanza kama yupo. Muulizaji wa kwanza, naam, kakangu hapa. Naam, jitambulishe jina lako, kisha baada ya hapo na hapo uko sehemu gani, na kisha baada ya hapo basi uliza swali lako.
Bismillahirrahmanirrahim.
Weka mic karibu hapo hapo tu.
Kwa jina naitwa Omari Mwenyimvua Beneke. Nipo kijiji cha Kibwemwenda, kitongoji cha Msese. Mie swali langu nataka kuuliza moja tu, ambapo kwamba mimi mwanamke sijamuoa, alafu mimi nataka kufunga. Nitaji kwanza nimpeleke kwao ndo nifunge au nifanyeje? Nauliza ndugu Waislamu wenzangu.
Omari Mwenyimvua Beneke anauliza swali kwamba yeye anaishi na mwanamke ambaye bado hajamuoa na mwezi wa Ramadhani unakaribia. Sasa je, kama vile maana kwamba naweza nikaishi naye tu vile vile au nimpeleke kwao kwanza, alafu baada ya Ramadhani ikiisha ndio nimrejeshe, si ndio hivyo bwana? Basi moja kwa moja sasa, baada ya ushuhuda wa swali lake hilo, moja kwa moja tunampelekea shekhe aweze kujibu hili kisha.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, swali lake ni zuri sana na ni swali la msingi mno na ni swali linalowatatanisha wengi. Mimi kwa ufupi, nilivyoanza kuleta somo langu nilisema Mwenyezi Mungu amewaita kina nani? Amewaita kina nani? Jibuni swali, si nimesema bwana, mimi nimepeleka mada afu hamuielewi. Mungu aliwaita kina nani? Waumini. Na muumini sidhani kama atakuwepo atakubali kukaa na mwanamke kimada. Sidhani. Hilo swala kwanza lifute. Ushanielewa eh? Lakini ibada yako ya saumu au siyam itategemea nia yako na masharti yake na nguzo zake, ukiwa umezifuata vizuri. Ibada ni nyingine na hayo masuala ambayo unayoyafanya huko ni mengine.
Ndio maana nikasema nini maana ya siam? Tulisema maana ya siam ni nini? Kujizuia nini? Na nini? Kufanya nini? Na kujamiana. Haijatajwa sasa kama ni mkeo au ni nani ambaye unajamiana naye. Lakini imesema mjizuie kujamiana, ujizuie kula, ujizuie na nini? Lakini swali lake ameuliza ikiwa yeye anakaa na mwanamke, si ndio? Nakaa na mwanamke, je, ninaweza nikafunga au nisifunge? Si ndio swali lako? Kufunga ni ibada ameamrisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi utekeleze. Huyu mwanamke hawezi kuzuia ibada yako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ibada imeamrishwa na Allah, wewe inatakiwa utekeleze ya nani? Ya Allah. Mfano unakuja kuswali. Kama unakuja kuswali, swala yako unayoswali, alafu ukarudi nyumbani ukawa sijui na mwanamke kimada, yule hawezi kuzuia swala yako ambayo ukikamilisha vitu vyake vyote kamilifu, ibada ya swala itapatikana, sababu umekwenda kwa mujibu wa ibada alivyoamrisha nani? Allah, umetekeleza vile vile. Na huyu mwanamke unafanya ni sawa sawa na madhambi ya kawaida, ni sawa sawa mtu anafanya hivi anakwanga, mtu anaswali anakwanga, mtu anaswali anafanya vitu hivi, vitu anasengenya, mtu anaswali. Umeona? Sasa hiyo nikiulizwa swali lake huko vipi vinavyotengua siam nitakuja kujibu. Lakini kwa mujibu wa swali lako kwamba unakaa na mwanamke kimada, sawa, na huku unafunga. Funga ni ibada nyingine, Mungu ataangalia nia yako kupitia ile funga, ama ili swala la kukaa na mwanamke kimada huku, hii ni dhambi nyingine. Sijui umenielewa? Hii ni dhambi nyingine. Kama ni muumini, achana nalo hilo swala, kwa sababu lengo la kufunga kuna kitu unahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya masuala ya kukaa na mwanamke kabla ya kuoa, futa kwa muumini, hayapo na sio sifa yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suala la kukaa na mwanamke kimada futa, jambo hilo sio katika sifa ya muumini. Aliyenukuu kauli ya mwisho hivyo ni Sheikh Abdurrahman ambaye ndiye tuliokuwa naye hii leo. Lakini pia kwa kukoleza wino ni kuwa Muislamu hatakiwi kuwa Muislamu. Muislamu anatakiwa awe ni Muislamu na ni muumini. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba ni Muislamu kwenye uumini haujafika, alafu ikawa unaishi pale pale kwenye Uislamu. Kwa hiyo muumini hawezi kufanya hivyo. Shukran sana Shekhe. Swali la pili. Naam, bismillah, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mfanyeje Abdu Kibwana na natokea kijiji cha Kibwemwenda, kitongoji cha Msese. Swali langu ni moja. Mimi muumini na nimeingia kwenye mfungo wa mtukufu Ramadhani, nafunga, isipokuwa nimepatwa dharura na najisikia vibaya na nahitajika nifike hospitali, na nimefika kama ipasavyo, lakini nilipofika pale huduma yangu inatakiwa mimi nichome sindano. Je, hapa patakuwa pamekaeje? Funga yangu itabaki ama inakuwaje? Salamu alaikum.
Salam, shukran sana. Jina lako nani umesema sasa?
Fanyeje Abdu Kibwana.
Naam, Mfanyeje Abdu Kibwana katika kijiji cha Kibwemwenda, kitongoji cha Msese, wilaya ya Kisarawe, mkoani Pwani. Swali lake bila shaka itakuwa limeelewekwa. Shekhe, karibu sana kwa ajili ya kujibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Naam, ndugu yangu ameuliza swali moja zuri sana, na ni swali la msingi pia, na ni swali ambalo ni muhimu kwa muumini kulijua. Ama tukiingia kwenye ugonjwa, sawa, imepatikana ruksa kama ugonjwa wenyewe umekuzidia wewe kula, umepewa ruksa hiyo, ukaja ukalipa baadaye. Lakini kama unajihisi mimi naumwa lakini ugonjwa wenyewe haunipelekei nikaacha kufunga, ila nikaona ngoja niende hospitali. Kufika hospitali ikabidi nichomwe sindano. Kwa sindano uliochomwa haibatilishi funga yako. Kwa hiyo unaweza ukachoma sindano na funga yako Ikawepo, wala ina, isipokuwa kama itakuwa ni sindano ya chakula, ya kuingizwa chakula kwenye mishipa, kama vile labda unaingiza sindano labda ya maji, kuingiza maji sasa ili upate nguvu, hii utakuwa umeiharibu funga yako. Lakini sindano ya dawa ambayo si chakula haibatilishi funga yako wala haina mushkeli wa aina yote, ila usije ukanywa dawa tu, hiyo kinywa tayari tumeambiwa kule ujizuie na nini? Siam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, nafikiri kwamba Sheikh ametujibu kwa ufasaha juu ya swali la muulizaji wetu. Inshallah, kama kuna swali lingine basi tunakaribisha. Mwingine swali?
Usiogope, usiogope, ulizeni.
Msiogope, msiogope. Hiki ni kipindi chenu. Hii ni fursa kuja kutuona tena siku nyingine tena, ni majaliwa marefu.
Uko kijiweni hapo. Sasa kijiweni tena inakuwaje?
Kama kuna mtu nyuma hapo ana swali lolote, unaweza kukaribia. Hakuna swali?
Kijiwe kitamu sana.
Hakuna swali tena eh?
Wanayo hayo wanaogopa.
Bwana Sudi Ramadhani, Sudi Ramadhani eh?
Sudi Ramadhani.
No, na tena huyu bwana anaitwa Sudi Ramadhani.
Ramadhani.
Yaani ina maana kwamba mwezi unaokuja huo ndio mwezi ambao babake amezaliwa.
Jina hilo ndio babake.
Mashallah. Karibu sana Bwana Sudi Ramadhani. Uliza swali, kuwa huru.
Asante. Hivi naomba nikuulize ni swali jamani.
Wewe jitambulishe.
Naitwa Sudi Ramadhani.
Jina lako.
Na uko wapi?
Uko wapi hapa?
Nipo kijiji cha Kibwemwenda, kitongoji cha Msese, wilaya ya Kisarawe.
Naam.
Ehe. Mimi nachomba niulize kitu kimoja.
Peleka maiki hapo karibu.
Hivi hizi nywele na mwezi mtukufu nikitaka kufunga nitafunga, sifungi?
Hizo nywele ulivyo ushamuelewa?
Sasa basi ushamuelewa. Asante sana Bwana Sudi Ramadhani. Bwana Sudi Ramadhani, kama mnavyomuona, yeye swali lake kwa shekhe anauliza kwamba hizi nywele hizi ambazo amezifuga hivi, je, katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani akifunga yeye saumu yake inakubalika au haikubaliki?
Naam.
Si ndio hivyo eh? Haya, asante sana Bwana Sudi Ramadhani.
Asante.
Haya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, swali lake zuri sana ndugu yetu. Tena ameliuliza katika kipindi mwafaka kabisa. Na umeliuliza vizuri. Na imani mpaka umeulizia swali hilo. Pengine huko tayari washapatikana mashehe, mamufti huko wakatoa fatwa, minywele wewe kama hivyo unafunga nini wewe? Wakamtoa hadi kasoro, wewe unafunga nini? Wewe huwezi kufunga na minywele kama hiyo. Ndio maana ukaliulizia hapa, hiyo inajulikana. Lakini hakuna mahusiano ya moja kwa moja baina ya hizo nywele zako na nini na funga ya Ramadhani. Moja katika vibatilisho vya funga sio nywele hizo. Mimi nimefuga minywele hivi, siamu yangu itabatilika.
Na hata kuswali na
Haya, hata kuswali, hata ukiswali hivyo haina shida. Na manywele yako iko hivyo, isipokuwa Uislamu, Muislamu sasa nimeshuka kwenye Muislamu huko. Maana nimetoka kwenye muumini nimeshuka kwenye Muislamu. Muislamu ni msafi. Sawa? Na nini maana ya Uislamu? Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Unanyenyekea wapi au unasalenda wapi? Kwamba wewe unakubali sasa matakwa. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amekataza kunyoa panki. Yaani unanyoa unabakisha nywele hapa. Hii amekataza Mtume. Ikiwa kama Muislamu pia. Sasa lazima ukubali. Mwenyewe umesema mimi ni Muislamu, manake mimi nimesalenda, nimekubaliana na kitakachosemwa na Uislamu. Sasa tayari Mtume wa Kiislamu ndo amekwambia ukinyoa panki hivi mnabakisha nywele hapa. Hiyo haitakiwi kwa Muislamu. Sawa eh? Kwa hiyo ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo. Sijui umeelewa eh? Sio vizuri ikiwa ni Muislamu. Hebu jiweke katika mandhari ya Kiislamu. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhifu. Sasa hii itaonekana ni uchafu. Na ndio maana wewe hata wakionekana mashehe pale wamekaa na kofia zao nini, wewe unajihisi kabisa mimi sistahiki kukaa pale. Kwa nini ustahiki kukaa pale na kati nguo umevaa na wewe ni kijana wa Kiislamu? Kwa nini usikae? Yani tayari mwenyewe ushajiona ni mchafu. Wale ni mahusiano baina ya nywele zako na siamu ya Ramadhani. Wewe kufunga unatakiwa ufunge na wala usiache, na ukifunga ukifata vigezo vyake saumu yako inakubalika wala haina shaka ya aina yoyote. Badilika. Sawa eh? Hebu fuata Uislamu wako unataka nini? Chochote unachotaka kufanya uliza Uislamu wako unasemaje kwenye hili. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakuwa tuko pamoja katika kipindi chetu hiki cha Elimika na Malenga, na kama nilivyosema kuwa leo tupo katika ziara katika mkoa wa Pwani takriban kwa muda wa siku 3, na tutakuwa katika vijiji tofauti tofauti insha Allah. Na moja kwa moja leo tulianza katika kijiji cha Kibwemwenda Msese ambacho kipo katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Na leo walilahi alhamdu nilikuwa na wenyeji wangu vijana wenzangu kama hivi ambavyo unavyoniona. Alhamdulillah, ni raha sana, na neema ya maembe pia vile vile nimekabidhiwa hapa na ndugu yangu Bwana Sudi Ramadhani, walilahi alhamdu. Kwa hiyo tu ni kwamba tunasema jambo lolote lile halikosi kuwa na mwanzo likakosa pia vile vile kuwa na mwisho. Mpaka hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu hiki, na moja kwa moja ninakukaribisha kuendelea katika vipindi vinginevyo insha Allahu Taala kupitia hapa hapa Masjidi Songea TV, elimu kiganjani kwako. Nawashukuruni sana, jazakumullahu khair. Asante, asante sana.
Nimepata swali.
Inshallah, inshallah utajibiwa. Asante, shukrani sana.